Haya, karibu tena kupitia Voice Kitaa TV siku kadhaa hivi, lakini nimerejea kwa ajili ya kuweza kukufahamisha taarifa na ripoti zetu mbalimbali kupitia hapa. Young Africans imethibitisha kuweza kumsajili winga matata ambaye ametua kikosini Young Africans na tayari ameshakwisha kujiunga na wenzake ambao wako visiwani Zanzibar pale. Ni saini ya mchezaji mwingine kutokea DR Congo, kama ambavyo aliwahi kuzungumza ofisa wa uhamasishaji, mzungumzia Antonio Nugaz, alisema atahakikisha kwamba kabla dirisha dogo la usajili halijafungwa watashusha mashine nyingine ambayo itatikisa, lazima itikise jiji la Dar es Salaam. Sasa pengine inawezekana huu ni usajili ambao umetikisa Dar es Salaam kwa upande wao. Sasa nazungumzia kwa upande wa Young Africans ama vipi? Takupa nafasi baadaye ya kuweza kuyaandika maoni yako, lakini cha muhimu na kikubwa ni kwamba Young Africans imekamilisha usajili wa mashine nyingine mpya ambayo imetua kikosini. Nitakufahamisha hapa ni nani na ametokea katika klabu gani, lakini pia rekodi zake, anaonekana kwamba ni mchezaji hatari ambaye atakuja kuleta ushindani kwa upande wa Young Africans, akitajwa pia kuweza kuchukua nafasi ya mmoja wa washambuliaji ambaye ataachwa na kikosi cha Yanga. Hivi tayari umeshajiunga kwa kusubscribe ama bado? Kama jibu ni bado, basi nikukumbushe ujiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine wote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yamechukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwema, weza kunikutanisha tena mimi na wewe kwa siku hii ya leo. Asante kwa ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe na naifuatilia Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati. Dirisha dogo la usajili ambalo litafungwa usiku wa tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza saa 5:59 za usiku kwa mujibu wa majira ya hapa Afrika ya Mashariki. Na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF tayari walishatoa angalizo kwa vilabu vyote vya hapa nyumbani nchini Tanzania kuanzia ligi daraja la kwanza na huko chini kote mpaka kuja ligi kuu Vodacom Tanzania bara, wahakikishe kwamba wanafanya usajili ama wanakamilisha usajili ndani ya muda ambao umepangwa ama ule muda ambao umewekwa kwa kuzingatia bila kufanya makosa ama hakuta kuwepo na muda wa nyongeza baada ya tarehe ambayo imetajwa. Maana yake ni kwamba dirisha litakuwa limeshakwisha kufungwa rasmi. Kwa hiyo tofauti na hivyo, otherwise adhabu inaweza zikachukuliwa kwa timu ambayo itafanya usajili mara baada ya dirisha dogo kuweza kufungwa. Kwa hiyo ni wakati sahihi kabisa kwa klabu zote kuweza kuhakikisha kwamba wanatumia muda huu kwa uzuri zaidi na kuweza kutazama wachezaji tofauti tofauti, lakini pia kwa kulingana na nafasi ama umuhimu pamoja na uhitaji wa mtu husika kwenye kikosi chao kwa ujumla. Young Africans ni kikosi ambacho kwa sasa hivi naweza kusema kwamba kimesheheni nyota kadhaa wa kigeni ambao tayari walishakwisha kusajiliwa na kikosi hicho ama na matajiri hao wa mitaa Twiga na Jangwani pale, kwa kuhakikisha wanaboresha ama kikosi chao kinakuwa ni imara zaidi kwa ajili ya kuweza kupigana ama kuweza kupambana na michuano pamoja na mashindano mbalimbali ambayo kikosi hicho kinashiriki. Tayari walishakwisha kukamilisha usajili wa Jimen Yepe ambaye tulimshuhudia kwenye mchezo wa watani wa jadi akitokea kwenye wachezaji wa akiba na aliingia kwa dakika kadhaa zile ambazo zilikuwa zimeweza kusalia mchezoni. Tuliweza kumtazama. Nafikiri bado anatakiwa kuweza kupewa nafasi zaidi ama muda mwingine, ama tumshuhudie kwa kumfuatilia kupitia kwenye Kombe la Mapinduzi ambalo limeanza kutimua vumbi jana, ama mashindano hayo yameanza siku ya jana. Klabu ya soka Young Africans ni miongoni mwa klabu ambayo pia inashiriki kwenye mashindano hayo na tayari wako visiwani Zanzibar pale ambako wanacheza nafikiri leo kwa mujibu wa ratiba. Nitatazama hapa na nitakufahamisha ama nitakuletea hapo, utaweza kufahamu kwamba anaenda kukutana nani ama atacheza na nani. Lakini miongoni mwa malengo ambayo Young Africans wamejiwekea katika msimu huu ni kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambao wameukosa kwa misimu miwili mfululizo, na misimu yote hiyo ubingwa huo umeelekea mitaa ya Kariakoo na Msimbazi pale. Kwa kuthibitisha hilo, uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans siku chache zilizopita walitoa tamko kuhusiana na kuhakikisha kwamba wanafanya usajili kukidhi mahitaji ya kikosi hicho, lakini pia kuweza kurejesha furaha pamoja na matamanio ya timu kwa ujumla pamoja na mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi kuweza kuishuhudia timu yao pale ambapo inakuwa inacheza. Awali taarifa ambazo zilikuwepo zilikuwa zinadaiwa kwamba mashabiki wa Young Africans walikuwa wajitokezi kwenye baadhi ya michezo ambayo timu hiyo ilikuwa ikishiriki, kwa kile ambacho kilikuwa kinatajwa ilikuwa imekosa mvuto na kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Lakini haikuishia hapo. Young Africans iliamua kuweza kufanya jitihada za kuweza kuhakikisha kwamba wanaongeza baadhi ya nyota kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kikosi chao kinakuwa bora na imara zaidi. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram nazungumzia Young Africans wamethibitisha kumsajili mchezaji mwingine mpya ambaye ametua kikosini Young Africans na anatajwa kuweza kuchukua nafasi ya mchezaji ambaye yupo kikosini na ameshindwa kuweza kuwa na nidhamu kikosini ama ameshindwa kuonyesha nidhamu kwenye kikosi cha Jangwani. Hivyo klabu hiyo imeamua kuweza kutafuta mbadala wa mchezaji huyo, na inawezekana kwamba Yanga wameamua kuweza kuwajibu Simba Sports Club kwa kuweza kumleta mchezaji huyo mpya ambaye anacheza katika nafasi ya winga na ametua nchini tayari na ameshamalizana na uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans na ameungana na kikosi hicho ambacho kiko visiwani Zanzibar ambacho kinashiriki kwenye kombe la Mapinduzi. Ujio wa mchezaji huyo ametoa ama Young Africans imetafasiriwa ni kwamba imewajibu Simba ambayo walimsajili winga kutoka DR Congo, mzungumzia Deogratias Kanda ambaye amekuwa na kiwango bora zaidi toka alivyotoa kwenye kikosi cha Msimbazi na ameonekana kuwa mchezaji muhimu sana kwenye baadhi ya michezo ambayo amekwisha kuicheza, huku baadhi ya michezo akitokea kwenye benchi ama akiingia kama mchezaji wa akiba na kuweza kupeleka matokeo ya ushindi, na anatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao kila anapoingia ama anapokuwepo mchezoni basi Simba inakuwa inacheza kwa utofauti mkubwa sana, na pale ambapo anakuwa ametolewa inaonekana kabisa wazi kwamba kuna pengo ama kuna mtu ameondoka ambaye anakuwa ni Deogratias Kanda kutoka kwa mabingwa hao wa DR Congo ambao waliamua kuweza kumwachia mchezaji huyo. Mzungumzia klabu ya soka ya TP Mazembe mwanzoni kabisa mwa msimu huu. Winga huyo ambaye ametoka kwenye kikosi cha Young Africans alitoa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere akiwa ameambatana na meneja wake na kupokelewa na mkurugenzi wa uwekezaji GSM, amzungumzia hapa mtaalam mwingine Hersi Saidi. Ujio wa mchezaji huyo ni kama kutaka kuwafunga midomo watani wao waliowapiga bao kwa Luis Miquissone ambaye alikuwa UD Songo ya Msumbiji waliyekaribia kuweza kumvuta Jangwani, lakini Simba wakawazidi nguvu wana Jangwani na wakaweza kumnasa Luis Jose Miquissone, na imeelezwa kwamba tayari alikuwa kwenye hesabu za Yanga, lakini alikuwa akitakiwa na DC Motema Pembe ya kwao kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika ambako timu hiyo inashiriki. Winga huyo ambaye ametajwa ama amefahamika kwa jina la Owe Bonyanga ametua kikosini Young Africans, na baada ya kuweza kutua tu ameweza kujiunga na wenzake ambao wapo visiwani Zanzibar. Hata hivyo, imeelezwa kwamba mpango wao ulifeli kutokana na utata ambao uliweza kujitokeza, kwani ilielezwa jamaa alikuwa na mkataba ndani ya timu yake ya TP Mazembe ambao kuna kipengele kinachoitaka timu hiyo kuweza kushirikishwa katika klabu anayotaka kwenda. Winga huyo Mazembe hawakuwa na hiana kumruhusu Bonyanga kuja kwenda Angola alipocheza ama alipoenda kuichezea Sagrada Esperança na hata Sporting de Cabinda kwa mkopo, lakini alipokuja Swala la kwenda Motema Pembe likawa gumu na hakuruhusiwa, na hapo Yanga wakanasa mchongo. Rais wa Yanga umekuja baada ya Bonyanga kutotaka kurejea TP Mazembe, kwani kocha wake Famfile Mihayo Kazembe hakuonyesha kuhitaji sana kwa vile chaguo lake ni winga mwa Ivory Coast Rafin Ganzo ambaye Yanga ilitangulia pia kuweza kumtaka ila ikabanwa na mkataba wa kuweza kumchomoa klabuni hapo. Mazembe hawakutaka kumruhusu ingawa huyo kirahisi kwenda kuweza kuimarisha kikosi cha DC Motema Pembe, ambapo utata huo ukanufaisha Yanga ambao wakafanya mambo kwa haraka kuweza kumnyakua mchezaji huyo ama kuweza kumvuta mchezaji huyo kikosini Young Africans. Lakini pia unaambiwa ile sare ya mabao 2-2 ambayo pia Young Africans waliipata, pengine kama huu usajili ambao wanafanya pia baadhi ya wachezaji walitumika na bado wanaendelea kuweza kufanya. Na juzi Jumamosi umezuia pia mamilioni kwa nyota Jangwani, nazungumzia Young Africans baada ya pesa ambazo walikuwa wameahidiwa kuweza kuzikosa. Kwa hiyo rasmi mchezaji huyo ametua kwenye kikosi cha mabingwa wa kihistoria, azungumzia Young Africans, ambako amejiunga na kikosi rasmi ambacho kiko visiwani Zanzibar. Namzungumzia Owe Bonyanga ambaye ametokea katika klabu ya soka ya TP Mazembe. Hii ni majibu ama ni wazi kabisa kwamba Young Africans wamedhamiria kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa msimu huu wa 19-20 baada ya kuweza kuukosa kwa misimu miwili mfululizo. Tusubiri tuweze kuona baadhi ya nyota wa kigeni ambao wameweza kusajiliwa kikosini Young Africans kama watakuwa na matokeo chanya. Lakini Owe Bonyanga ametajwa kuja kuchukua nafasi ya Mkongomani David Molinga Falcao ambaye Young Africans wapo kwenye mpango wa kuweza kumtema mchezaji huyo baada ya kuonyesha utovu wa nidhamu kikosini Young Africans, na hivyo wameona isiwe kesi, wameleta mchezaji mwingine ambaye huyo amekuja kuziba nafasi ama anatajwa kuja kuziba nafasi ya David Molinga Falcao Mwili Jumba ambaye aliisaidia Young Africans kwenye michezo kadhaa, lakini ameonyesha utovu wa nidhamu wa hali ya juu, hivyo inabidi aweze kupata changamoto nyingine ama aletewe mtu mwingine ambaye atamchallenge na kumfanya yeye kuweza kujirekebisha. Andika maoni yako ni yapi na ujio pia wa Owe Bonyanga kutoka katika klabu ya soka ya TP Mazembe na tayari yuko visiwani Zanzibar. Alafu nitapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.